Kama mnavyofahamu, mimi niende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Hebu nizungumze kitu kimoja kwamba mchakato wa katiba unahusisha watu wote, sio wanasiasa peke yao. Katiba ni mkataba. Katiba ni mkataba kati ya sisi wananchi na watawala ama na viongozi. Lakini pia nawakumbusha kwamba Tanzania ni jamhuri. Na maana ya jamhuri maana yake ni tuna serikali ambayo inatokana na watu, sio ya kifalme. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana wanasiasa wachache kujimilikisha mchakato wa katiba na kutupangia sisi eti lini tuipate katiba. Hayo ni makosa makubwa sana. Yaani hayo yanawezekana kwenye nchi ambazo zinatawaliwa kifalme kama huko Dubai, sijui wapi, Saudia na maeneo Morocco, wapi huko Morocco na maeneo mengine ambayo yanatawaliwa kifalme, lakini sio kwenye nchi ambayo ni jamhuri. Yaani huwezi kuja kwenye nchi ambayo ni jamhuri ati ukatupangia kwamba katiba isubiri miaka mitatu watu wapate elimu alafu ndo who are you? Wewe ni nani? Yaani mpaka wewe utupangie sisi ambao tumekupa wewe kibarua. Hiyo mandate tunaitoa wapi? Yaani hayo madaraka ya wewe kutupangia sisi kwamba ni lini tupate katiba unaitoa wapi? Unajua huu upole ambao tumekuwa nao sasa kama alivyosema wakili Mwabukusi kwamba tuna hekima kupita kiasi, yani imefika kiasi kana kwamba hawa watu wanatushika mpaka sharubu, wanashika sharubu za simba. Tumekupa serikali kwa miaka miwili, umepwaya kupita maelezo. Kuna mfumuko mkubwa wa bei, watu wanalia, hakuna ajira, umeme ni tatizo. Mnakuja kusingizia ukame, mnasingizia si vitu gani? Wakati Magufuli alikuwa hapa madarakani miaka 5 6 kulikuwa hakuna mgao wa umeme. Kwani Magufuli alikuwa analeta mvua? Mmekaa wapigaji, mmegeuza TANESCO kuwa sehemu ya uchaguzi. Mnakata umeme makusudi ili mwashe mitambo yenu, mkusanye fedha, mnawanyonya watu, na kwamba umeme umeajiri mamilioni ya Watanzania. Kuna vinyozi huko, kuna nani huko, watu kibao wamejiajiri kupitia huu umeme, lakini mnauumiza, alafu mnakuja kutupangia na kutupangia lini tupate katiba. Yaani unaweza kutupangia kwenye nchi yetu sisi lini tupate katiba? Mimi yani unipangie wewe, umepanga nyumba na umpangia mwenye nyumba kwamba eti ni lini utamlipa kodi yake.
Mdude, mi sikusikii, labda wengine mnamsikia.
Kapotea, kapotea.
Okay, basi mtanisaidia pia kumshtua. Ngoja ni mute mic yake hivi.
Mdude usikiki.
Aya, mtanisaidia pia kumtafuta kwenye channel huko, nimemtoa, nimempa tena invitation, kwa hiyo arudi tena juu hapa sasa. Mdude, jaribu kurudi huku ili uweze kumaliza mchango wako. Kendi, utasubiri kidogo sana alafu utafuata baada ya Mdude. Wapendwa, washeni mic, washeni mic. Msikae bila kuwasha mic. Eti mic nani, VPN mic mkiwasha, ukiona unapotea ujue shida iko kwa mtandao wako. Pia nimeona kuna watu wamebutuliwa butuliwa, naomba ukibutuliwa uombe tena mic, utarudishwa hapa juu. Wale ambao ni wageni, nimejaribu kuelekeza, iko upande wa kushoto chini kuna kitufe kimefanana na mic, ukikibonyeza hapo nitaona hiyo request alafu nitakurudisha, nitakupa mic uweze kurudi kama ulikuwa na hiyo mic, au nitakupa uweze kupanda juu. Mdude, nimekuona, naomba uombe mic hapo. Mdude anahangaika. Hebu sijui mmoja wenu amsemeshe kidogo kwamba aombe mic, aombe mic.
Mdude omba maiki.
Haya, naona sasa
Mdude omba maiki.
Mdude, unatupata sasa? Washa mic.
Endelea kuongea Mdude.
Kwani niliishia wapi? Hata sijui.
Kuhusu kodi umesema mwenye nyumba unaweza kupangiwa kodi na nani mpangaji.
Yaani asante. Kitendo cha rais kutuambia ati tuanze na elimu ya katiba kwanza, alafu ndo katiba ifuate. Yeye ni nani? Maana sisi ndo tumemwajiri, sisi ndo tumempa kibarua. Wewe unawapangiaje mabosi wako? Hiyo mandate tunaitoa wapi? Hicho kiburi na hiyo jeuri unaitoa wapi? Sisi badala sisi ndo tukupangia, wewe unatupangia sisi. Mbona huo mkataba mmeenda kusaini mkataba wa bandari hamkutoa elimu, mlisaini kimya kimya haraka haraka huko.
Mdude,
Kwani hamkwanza na elimu ya miaka 3 kwanza kabla hamjausaini? Na ufisadi.
Mshabao, ngoja ngoja Mdude, Mshabao una shida gani? Okay, endelea.
Sorry Mdude, kuna delay kwa Damaria. Hebu sasa
Oho. Mbona si tunaelewana vizuri na Mdude? Tuko vizuri tu na Mdude.
ulikuwa una delay upande wako, ulikuwa una overlap kwa Mdude. Hebu sasa hivi sawa, iko sawa.
Hamna. Ah, okay, pole. Haya, Mdude endelea. Leo tunafanyiwa mambo. Endelea Mdude.
Hivi mnafahamu madhara ya hiki?
Basi ngoja mimi.
Mnafahamu madhara ya makubaliano haya ya kijinga kijinga ambayo watu wanaweza kukaa wawili watatu wakajifungia sehemu wakakubaliana ni namna ya kugawana vyeo kwenye nchi? Mnafahamu madhara yake? Itakuwa ni upumbavu, itakuwa ni ujinga tukikubali kuingia kwenye uchaguzi bila kuwa na tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Tutakuwa wajinga. Unajua, unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Hatuhitaji 2026 turudi hapa tena kulaumiana. Tumeshaona madhara ya haya yaliyotokea kwenye hii katiba na hii tume tulionayo. Hebu fikiria sasa hivi, tunasema tunakubali tunaingia kwenye uchaguzi na tume hii na katiba hii mbovu. Of course wengine wameridhishwa kwamba tutawapa ubunge kwa sababu inaonyesha wengi shida yao ni ubunge na madaraka mengine. Tufanye kweli, tumekubali kwamba tutafanya katiba kama Zanzibar sijui. Eti huku kutakuwa na makamu wa kwanza wa rais kama ilivyokuwa Zanzibar. Kwa hiyo mgombea aliyekwambia nchi hii shida hii ni vyeo ni nini? Sisi tunataka katiba inayolinda maslahi ya watu. Tunataka katiba itakayolinda maslahi ya mkulima. Tunataka katiba itakayolinda maslahi ya machinga. Tunataka katiba inayolinda maslahi ya wafanyabiashara. Tunataka katiba gani ya kulinda vyeo vya watu? Kwani tatizo nchini vyeo ni wanasiasa. Sasa mwisho wa siku tukisema tukubali tuingie kwenye huu uchaguzi na huu ubunge wa wape, hamtakuwa tofauti na wabunge wa kibajaji. Hebu niambie, ninavyotaka kuambia kuwa mbunge pasipokuwa na ridhaa ya wananchi, ukisha kuwa mbunge wa Ikulu. Hebu niambieni Halima Mdee wa miaka yote na Halima Mdee wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Niangalieni wale wanawake wa Chadema ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa, wale wabunge katika mabunge yaliyopita, wakina Halima Mdee na wenzake. Hebu waangalieni sasa hivi wako pale bungeni, hawana nguvu kama aliyokuwa nayo. Ni kwa sababu walipata ubunge kupitia Ikulu. Kwa hiyo wakati mwingine wanaogopa kupiga nondo kwa sababu ubunge wao ni wa Ikulu, alafu wanataka kutuletea wabunge wengine wa Ikulu wa majimbo. Wananchi, mnataka kunyang'anya madaraka ya wananchi ya kuchagua wabunge wanaowataka na wabunge wachaguliwe na Ikulu kwa katiba hili na tume hili. Sisi tutakuwa wajinga wa namna gani? Sisi tunawaangalia. Wacha wakubaliane watu wawili watatu, alafu waone uchaguzi utafanyika. Unajua watu wanataka kutuzoea sana. Kwani Kongo, Joseph Kabila wakati anataka kubadilisha katiba Kongo aendelee kuwa rais kutawala, alihonga baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani akakaa nao mezani. Wananchi wakaingia barabarani wakiongozwa na Etienne Tshisekedi. Watu waliandamana miaka miwili mfululizo, wanaandamana Kabila asibadilishe katiba, na mpaka ikawezekana. Katiba kashindwa kubadilisha, Kabila alishindwa kubadilisha katiba kwa sababu ya nguvu ya wananchi. Yeye aliamini akihoji wanasiasa wawili watatu, akawapa vyeo akafanya nini, atafanikiwa yeye kubadilisha ile katiba. Ni upumbavu kufikiria kwamba eti mchakato wa katiba mpya ni wanasiasa.
Nani anakuambia? Sisi ndio mabosi. Hii ni jamhuri, sio nchi ya kifalme. Sisi ndio wenye maamuzi. Kila mtu aplay nafasi yake. Kama wanasiasa wameona hiyo njoo inawafaa wafanye, na sisi tutafanya ya kwetu, wasitupangie wala wasitulaumu au wasituone sisi hatufai. Nchi sio mama yao hii, sio ya mama yao wala bibi yao. Hawana mandate ya kutupangia sisi. Tunapigania future za watoto wetu. Nchi imeliwa kwa muda mrefu, nchi imeharibiwa, nchi inauzwa, madini yameuzwa, hatuoni hata faida. Leo niambieni ni faida ipi ya madini? Nionyesheni shule hata 10, kwamba hizi shule 10 au kilomita 30 za barabara zimejengwa kutokana na madini. Nionyesheni. Nionyesheni kilomita hata 8, 6, 7. Mwambie hizi hela zimetoka kwenye utalii. Nionyesheni. Kila siku mahela yanayojenga barabara yanafanya yamekopwa huko, tuna madeni, tunafanya nini wakati nchi imejaa rasilimali kwa sababu ya ubovu wa katiba, kwa sababu ya alafu mtu anakuja anakaa hapa anasema eti katiba isubiri. Mbona hamkusubiri kwenye mkataba wa DP World? Mmekaa huko mmehongwa hongwa, mkala mkavimbiwa, mkaja hapa mkafu katiba mnasema msubiri. Yaani subiri wakati ule mkataba mlisaini siku moja. Huu ujinga hatuwezi kukubali. Nasema tunawaambia wananchi, huu mchakato sio wa wanasiasa, na hampaswi kuwalaumu wanasiasa. Wanasiasa tunawaajiri sisi, wale wa chama tawala wao upinzani, hawa tunawapa kazi sisi. Sisi ndio mabosi wao, wanapaswa kurespect, wanapaswa kutoa heshima. Unajua tatizo nchi hii namna ilivyofanywa, mfumo wake umekaa kutukuzana tukuzana tu. Ukisha kuwa mwanasiasa, umekuwa kiongozi, unaona wananchi kama huko chini hawaelewi, wala hawana mandate. Wakati wanasiasa wote watu wanashindwa kuelewa kwamba hii ni jamhuri. Kama ni jamhuri, maana yake serikali, wanasiasa, watu wengine wowote, madaraka yenu mnatoa kupitia wananchi. Kwa mnapaswa kuwaheshimu wananchi na mpaswa kujimilikisha michakato ya kikatiba kwamba nyie ndio mwenye mandate wa nchi hii, wakati sisi ndio tumewaajiri. Mnapaswa kufanya kitu ambacho sisi tumeamua. Wananchi sisi tukiamua kwamba kajadili hiki huko na mkajadili, mrudi mtupe mtu brief kwamba tumejadili hiki na hiki na hiki. Mnakaa mnaelewana nyewe wenyewe, mnakaa hamleti brief, hamzungumzi chochote, mnaozana. Kuna mtu anamuoza mwenzio au nchi mnaioza. Hamwezi kugawana nchi hizi tukakaa vijana hapa tukawaangalia, alafu mkajimilikisha mchakato wote, kila mtu afanye njia yake na tuheshimiane, tusilaumiane, tu respect. Alafu dharau ziache, mwache kudharau. Kila nchi, kila mtu ana mchango, kila mtu ana jasho lake kwenye nchi. Hakuna cha mkubwa wala mdogo, muheshimu kila mtu na mchango wake. Mungu ametuumba, kila mtu amempa karama tofauti. Asitokee mtu naanza kudharau kwamba hawa ni wanaharakati tu, hawa ni nani? Pumbavu. Kwani kama mwanaharakati unanyimwa haki ya kudai haki zako kwenye taifa? Haiwezekani. Tuheshimiane kama ambavyo tunaheshimu misimamo ya wengine, tuheshimu kila mtu, kwa wakubwa na wadogo, kila mtu kwa mchango wake tumuheshimu. Tunahitajiana, tuanze kudharauliana hapa kwa sababu kuna watu wanataka wana malengo yao. Sisi tumekaa hapa, sio shida yetu, sio ubunge, shida yetu sio udiwani. Tunajaribu kutengeneza future ya watoto, tunajaribu kutengeneza future ya taifa. Nchi imeliwa sana kwa muda mrefu, nchi imekongoroka. Wananchi, ajira kubwa kwa vijana ni betting. Vijana wanashinda kubeti, alafu mnawaambia vijana wakalime, wakati wenyewe mmekimbia kilimo, mmeenda kuomba ukuu wa wilaya, ukuu wa mikoa, ubunge na waziri. Mkifukuzwa kazi siku mbili, stress za maisha. Wamaliza vyuo wanakimbilia betting, alafu mtu anakuja unatupangia katiba tuipate nini?
Mdude, mimi sikusikii kwa sasa. Wenzangu mnamsikia? Maana najua hapa kuna kuyumba yumba, kupigwa pigwa.
Ametoka asikiki.
Okay, ngoja tujaribu kumpata tena arudi amalize hoja yake. Mshtueni Mdude, mshtueni Mdude, mwambie arudi, arudi, arudi hapo juu.
Shangazi, Shangazi ungemute afu tumcheki backbencher.
Haya, haya. Sawa, wakati tunaendelea natambua kwamba kidogo space inayumbishwa, kwa hiyo naomba watu wakae standby, mwenye VPN awashe muda huu asije akabutuliwa. Ukiwasha VPN utakuwa uko salama zaidi, ingawa ni link inapigwa pigwa. Mdude, nimekuona. Hebu ulikuwa unazungumzia swala la betting, unasema vijana wako kwenye betting. Mdude, washa mic.
Kwani nasikika?
Hapo nasikika, ndio. Ulikuwa unasema vijana sasa hivi wamekata tamaa kwa kwenye betting tu.
Sasa ndio mazingira hayo ninayozungumzia. Tumetengeneza taifa la namna hiyo. Ardhi ya Tanzania ina kilomita za mraba zaidi ya 900,000. Ina watu milioni
Kidogo Mdude ulipotea, hebu ongea tena. Zima washa mic Mdude, kama unanisikia.
Mdude usikiki.
Naona Mdude ana shida, ngoja tumtoe tumrudishe.
62 tu.
Mdude, omba tena mic, omba mic tena, omba mic tena. Omba mic urudi chapchapu kama mara ya kwanza hapo katikati ulifanya vizuri tu. Washeni VPN wapendwa, hapa tunapigwa sana leo, mjue ni siku ya kupigwa vizuri tu. Mdude, omba mic kama unanisikia. Naomba wakati Mdude anarudi huku niwaambie kwamba kuna mchango kwa ajili ya kitabu cha Mdude, basi msisahau kwenda kuangalia hilo link. Mdude, jaribu kuwasha mic. Nadhani unapigwa, kwa hiyo jaribu kuhitimisha kwamba wananchi tufanye nini. Mdude, unanisikia?
Asikika?
Unasikika, unasikika. Nasema labda tusaidie kuhitimisha wananchi wafanye nini.
Asikika?
Ndio, unasikika. Wewe unanisikia? Hebu msaidieni Mdude, anasikika lakini yeye anisikia.
Mdude unasikika vizuri, endelea pale ulipoishia. Shangazi nafikiri ana shida kwenye upande wa mic, mtandao unamsumbua kidogo nafikiri.
Ya, nadhani wanachofanya sasa hivi ni kama wanavuruga sana mtandao wake. Kama nilivyokuwa nimesema pia ninataka kuwashukuru sana waliochangia kwa upande mpaka sasa hivi kwa ajili ya kumsapoti au kumsaidia Mdude Nyagali kuweza kutoa kitabu chake kwa Kiingereza. Mpaka sasa hivi tumeshaweza kupata dola 475 ambayo ni sawa na shilingi milioni 1.1 takriban. Kwa hiyo tunashukuru sana, naomba muendelee kuchangia na tuweze kusaidiana ili ndugu yetu aweze kutimiza ndoto zake. Mdude, karibu. Unanisikia sasa Mdude?
Sio nasikika? Nashambuliwa.
Mi nakusikia Mdude, wewe unanisikia?
Nakusikia vizuri tu. Ngoja tu nimalizie haraka haraka kabla haja na au na tena. Ninachotaka kumalizia.
Sawa, endelea, malizia, malizia.
Naweka for example, naweka mfano mdogo tu kwamba nchi ambayo asilimia zaidi ya 60 ni misitu na ardhi ambayo hatujaanza kuilima, ati tuna vijana ambao wanategemea betting na viongozi ambao wao wanawaza kuteuzi tu. Tunazidiwa na kainchi kadogo kama ka Ujerumani ambako kanaingia mara tatu kwenye nchi yetu, ambako kana watu wengi kuliko nchi yetu na kana uwezo wa kulipa mishahara hadi watu wasiokuwa na kazi. Sasa sisi ambao tumeona kwamba taifa letu tatizo ni katiba, ambayo imepelekea mfumo mbovu huu tulionao, ambao ardhi yetu tumeshindwa kuidhalisha, tumeshindwa kuitumia ilete utajiri, ilete fursa kwa watu wetu. Sasa tunataka tutengeneze katiba mpya itakayoleta mabadiliko ya mfumo ya utawala, kwa sababu haiwezekani nchi yetu hii ati kwa ardhi kubwa tulionayo tunashindwa kuzalisha hata chakula, mahindi, mazao mengine ya chakula kuuza hapo Kenya. Serikali inakimbilia inafunga mpaka kwamba hayatoshi. Sasa tumekalisha viongozi viraza, viongozi wasiojua chochote, wanaoweza kutumia fedha nyingi kuliko wanazoingiza. Alafu hao viongozi wanakuja kutupangia ni lini tupate katiba, na sisi ndio tumewaajiri. Na ndio maana tumewataka vijana na watu wote na wazee watuunge mkono kwenye haya maandamano ambayo tutayatangaza suni kwamba atakuwa lini, na atakuwa ni maandamano ya amani na yatafanyika kwa sababu yapo kisheria. Mimi sioni mwanaume wa kuyazuia hayo maandamano, na mimi nataka nipambane na huyo mwanaume anayejiona yeye ni mwanaume atazuia hayo maandamano. Tapambana naye atakavyo, kwa sababu tuna hoja za msingi kabisa. Serikali itamke, ifute huu mkataba wa IGA, na ndio hoja zetu za maandamano. Iondoe huu mkataba wa IGA kwa sababu tumeona ni mkataba ambao unalinyonya taifa, hauna maslahi kwa taifa letu. Lakini pili, tunataka serikali ndani ya hizi siku 30 ambazo tulikuwa tumewapa, mchakato wa katiba mpya uanze mara moja. Na uanzaji wa mchakato wa katiba tunataka tume iundwe kama ilivyoundwa ile ya mzee Warioba. Na hatutaki rais aunde wajumbe wote, yeye ndo ateue wajumbe kama alivyoteua hicho kikosi kazi. Tunataka sisi upande wa wananchi tupendekeze watu tunaowaamini, kama ni watu 10 tupendekeze 10, na upande wa serikali wapendekeze watu 10. Alafu hao ndio tuwape majukumu kwamba sasa nendeni mkaboreshe ile rasimu ya mzee Warioba. Tunawapa miezi 3 mkamilishe, mlete hiyo rasimu. Hiyo ndio hoja yetu. Hizo ndio hoja zetu kwenye maandamano. Na stop ya kuhamisha watu Ngorongoro. Hizo ndio hoja zetu tatu. Kwa sababu haiwezekani watu wamezaliwa hapo, wamekulia hapo, utamaduni wao uko hapo, unaenda kuwahamisha, unamleta Mwarabu. Hii kitu sisi hatuwezi kukubali. Kwa hiyo tumewaomba vijana watuunge mkono, kwa sababu nchi hii ni yetu sisi. Sisi ndio vijana. Sisi tuna deni kwenye taifa hili, na deni letu tunapaswa kulilipa sasa tukiwa vijana. Yaani hatupaswi kuzeeka sisi tukaja kuchekwa na watakao kuwa vijana wakati huo. Tukitaka kusimama majukwani au kwenye msiba tuzungumze, sema kaeni kimya, nyie ndio mliuza bandari. Hatutaki hiyo aibu. Hatutaki hiyo aibu. Tukienda kwenye mijadala tunataka kuchangia, tukiwa wazee wanaambia tulieni, nyie ndio mlikalisha ile katiba ambayo imetuletea taabu zote hizi. Sisi hatutaki tufike huko. Tupambane tukiwa vijana kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunaomba support ya vijana, na vijana wajiandae kuingia kwenye maandamano ambayo hayo maandamano yatakuwa ni maandamano ya kitaifa. Yatashirikisha vyama vya siasa, yatashirikisha wanaharakati, yatashirikisha dini zote, itashirikisha wapagani wote. Wote tutakuwa barabarani. Na ndio maana hatutaki kubahatisha kwenye hili jambo. Na ndio maana nawahakikisha, naambia maandamano haya yatafanyika. Na mimi nasubiri tu yule mtu atakayekuwa anataka kuzuia au maandamano. Mimi ni dili naye atakavyokuja. Asante sana Dada Maria.